Ebana, karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari na hii ni siku nyingine tena tunakutana. Na mimi niwe mkweli, unajua kuna muda ukweli huo unafanya mtu anaishi vizuri sana. Tumekuwa tukiishi vizuri for a very very long time kati yetu sisi KATEMI EMPIRE kwa maana ya management nzima, na unafahamu pia ndio field ambayo mimi imenijenga, yani vitu vyangu vingi ambavyo nafanya, source haswa ya mimi kuwa hivi ambavyo nilivyo sasa hivi ni hii field ambayo inanisupport mimi. Na kila siku huwa napenda kurudia ili eneo kwa sababu ndilo eneo linalobadilisha maisha ya vijana wengi sana. Hakuna kijana ambaye anaweza akafikia mafanikio ambayo wamefikia watu wengi duniani. Yani hata kama ukimwangalia Diamond, ukimwangalia Kiba, ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Marioo, ukimwangalia Professor J na Dully Sykes na kila msanii mkubwa, hakuna msanii ambaye aliweza kujitangaza bila kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo nishukuru sana na niwashukuru sana ndugu zangu. Na leo timu nzima umeiona. Last time tulikuwa tuko na Twisco kama ambavyo unavyomuona hapa, na tulimfanyia pia introduction, ilikuwa ni eneo hili hili chini, floor ya chini hapo, na tukakwambia kwamba tuna kijana kutoka Morogoro anaitwa The Dream, na huyu ndiyo msanii ambaye mimi naweza nikasema, unajua kuna watu unajuana nao kabla ya kukutana nao, hao tunafanya nao kazi wengi sana. Fulani nilikuwa najuana naye, tumekutana naye kwenye vilingi au kwenye show mbalimbali, lakini huyu ni artist ambaye tumeletewa, yani nimeambiwa JR msikilize huyu, alafu nikaona ni mtu ana potential sana ndani yake. Ana kazi yake mpya inaitwa Hola, utaitazama, utaisikiliza pia hapa. Na kila ambaye yuko nyumbani najua taarifa inamfikia. Vyombo vilivyopo hapa ni vyombo vikubwa sana Tanzania na duniani kwa ujumla.
Habari za saizi ndugu zangu, natumaini mko poa. Mimi ningependa kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo amesababisha mpaka leo hii tuko hapa. Pia ningependa kumshukuru meneja wangu JR, msanii mwenzangu kwa kila hatua tumekuwa tukiwa wote, bila kumsahau Big Boss Katemi, Katemi the Boss. Yeye ndio amenifanya mimi leo hii niko hapa na nimepata wasaa kuzungumza na nyie. Mimi ni mzaliwa wa Singida Manyoni, lakini nimekulia na nimeanza harakati zangu za muziki Morogoro. Unaona, kabla sijakutana na management nilikuwa nafanya muziki peke yangu, nilikuwa nafanya muziki kwa support ya ndugu yangu hapa Kesh Mitindo. Yeye huyu ndo alikuwa ananisupport sana, ni mtu muhimu sana katika muziki wangu. Huyu ndo amefanya mimi nikakutana na management, akanikutanisha, akanisikiliza, akanielewa. Ilikuwa sio rahisi mimi mpaka kufika hapa. Kuna vitu vingi sana nimepitia, vikwazo vingi na bado naendelea kuvipitia kutokana na maisha ni milima na mabonde, au sio? Yeah, katika harakati zetu sisi vijana tunaotafuta, kwa sababu sisi vijana huu muziki tunauchukulia kama ajira. Ila katika hii ajira lazima kuna vikwazo tofauti tofauti tunavipitia. Mimi ni msanii mpya kabisa katika game. Huu naotakiwa kuachia hapa ni wimbo wangu wa kwanza katika historia yangu ya muziki. Official release nitakuwa hii hapa nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Hora, ambao wamenifanya hasa nikaingia kwenye game kwanza kutamani muziki zaidi. Nisiwe muongo, kuna watu ambao mimi wameniinspire zaidi. Ukimzungumzia mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi kutoka moyoni ni Alikiba. Yaani yule ni kama team, basi ndio nimeshachagua timu yangu, siwezi kuhama tena. Umeona bwana? Lakini kuna watu baadaye wakawa wanatokea, kuna Diamond. Umeona? Diamond pia nilikuwa nampenda mpaka sasa hivi napenda kitu anachokifanya. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, ni mtu ambaye namsikiliza sana pia. Lakini ukizungumza watu ambao wameniinspire mimi kwenye game ni kama huyo nilikutajia Alikiba, kwa sababu nilikuwa napenda muziki wake. Na sasa hivi hapa kuna mtu mwingine amejitokeza ambaye napenda lifestyle yake, napenda muziki wake. Yaani napenda sana kufanya kama anachokifanya yeye, japokuwa siwezi kumuiga Harmonize. Aina ya muziki ambao mimi naufanya, mimi nafanya Afropop, nafanya Bongo Flava, yani R&B. Ni muziki, ila muziki ambao naufanya sana sana ni Afropop. Wimbo unaitwa Hola. Yeah. Wimbo uko na video, director ameshoot Elvis. Natumia Instagram natumia The Dream of Africa. Facebook ukiandika tu The Dream kawaida unanipata, pia Twitter pia na kadhalika hivyo.